Nilikuwa mbunge wa jimbo la Mbozi mwaka 2015 hadi mwaka 2020, lakini mwaka 2020 nikagombea tena ubunge kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Baada ya hapo 2020 yaliyotokea nadhani ninyi wote ni mashahidi, naomba nisiende huko sana kwa sababu sio lengo kubwa la leo. Ndugu wanahabari, mimi pia ni mwenyekiti wa kamati ya kilimo, mifugo na uvuvi wa Bunge la Wananchi. Mwaka 2020 baada ya madhila ya uchaguzi yaliyotokea, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa kiliunda kitu au chombo kinachoitwa Bunge la Wananchi. Chombo hiki ambacho kinaitwa Bunge la Wananchi kinajumuisha wale wote waliogombea ubunge kwenye majimbo mbalimbali katika nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana majimbo 264 ambayo yanapatikana katika nchi yetu. Wale wote waliokuwa wagombea ndio ambao wanaunda chombo hiki kinachoitwa Bunge la Wananchi. Sasa Bunge la Wananchi lina uongozi wake. Kuna spika wa Bunge la Wananchi ambaye anaitwa Susan Lyimo, kuna naibu spika wa Bunge la Wananchi anayeitwa Kahumbi, Steven Lumola Kahumbi, ambaye aligombea jimbo la Bukene kule Nzega. Lakini pia kuna kamati mbalimbali ambazo zimeundwa na Bunge la Wananchi, na kamati mojawapo ni kamati ya kilimo, mifugo na uvuvi ambayo mimi ndio mwenyekiti wake au mimi ndio msemaji wa hiyo kamati. Ndugu waandishi wa habari, ikumbuke kwamba siku za hivi karibuni Waziri wa Kilimo Hussein Bashe alihitimisha hotuba yake ya wizara yake pale bungeni siku ya juzi. Baada ya kuhitimisha hotuba yake, basi na sisi kama Bunge la Wananchi ambao tunawasemea wananchi, ambapo ni sauti ya wananchi wa Tanzania, tukaona na sisi tuwe na mambo ya kuzungumza kuhusu Wizara ya Kilimo. Na naombe tu niseme tu kwa kwanza, niseme tu kwamba ni ukweli kwamba Watanzania takriban milioni 40 wanategemea sekta ya kilimo kuendesha maisha yao ya kila siku. Idadi hii ni sawa na asilimia 65.6 ya Watanzania wote ambao kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022 Watanzania milioni 61.74. Kwa hiyo maana yake asilimia 65.6 Watanzania hawa wameajiriwa kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo wanategemea kilimo kuendesha maisha. Alafu wanachangia kwenye pato la taifa asilimia 26.1. Maana yake mchango wao ni mdogo sana kwa pato la taifa. Kwa hapa pia pana changamoto kwenye eneo hili, ndugu wanahabari. Baadhi ya nchi jirani zinazotuzunguka unaona kwamba mchango wao au mchango wa sekta ya kilimo kwenye pato la taifa nchi zao ni mkubwa kidogo ukilinganisha na nchi yetu. Kwa mfano tu, nataka nitoe mfano mdogo tu. Nchi ya Rwanda, sekta ya kilimo inachangia asilimia 41 katika pato la taifa lake. Sasa wao wanachangia asilimia 41, sisi ni 26.1. Unaona ni mchango mdogo sana. Ndugu wanahabari, naomba pia nigusie jambo moja, jambo la pili linalohusu swala la mbolea. Kwa taarifa zilizopo, bei ya mbolea katika soko la dunia imeshuka sana. Kwa mfano, bei ya urea nchini Brazil imeshuka kutoka dola 1400 mwezi Aprili 2022 hadi dola 290 Aprili 3, 2023 kwa tani. Hivyo kwa mfuko wa kilo 50 ni shilingi 34,075. Hivyo gharama ya usafirishaji, uondoshaji bandarini, usafiri kwa wafanyabiashara, bei ya mkulima inafika shilingi 60,000. Hiyo ni mbolea aina ya urea. Imeshuka sana toka 2022 hadi sasa, manake gharama zote, yani ukitoa kila kitu inafika kama shilingi 60,000 kwa mfuko. Pia mbolea aina ya DAP au DAP kwa bei ya sasa katika soko la dunia inatakiwa imfikie mkulima kwa shilingi 66,700. Bei ya mbolea ya urea na DAP iliyowekwa ruzuku ya serikali kwa sasa ni shilingi 70,000 kwa mfuko wa kilo 50. Sasa kwa kuwa mbolea zote zimeshuka bei katika soko la dunia kwa sasa, Serikali iwaeleze Watanzania kwa nini inadanganya kwamba kuna ruzuku, au wanafanya maandalizi ya kuiba pesa za walipa kodi wa Tanzania kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na uchaguzi wa mwaka 2024. Kwa ndugu zangu wanahabari, hapa kunakuwa na hofu kidogo kwa Tanzania na sisi ambao ni wasemaji wa Tanzania kwamba kama mbolea aina ya urea imeshuka bei kwenye soko la dunia, kwamba mfuko wa kilo 50 hauzidi shilingi 60,000 hadi sasa, na mfuko wa keni hauzidi 66 na 700, lakini serikali inasema imeweka ruzuku kwenye mbolea hizi mbili ambazo nimetoa mfano, aina ya urea na aina ya DAP. Nasema imeweka ruzuku na mkulima anaipata kwa shilingi 70,000 na inayobaki ya juu serikali inaongezea kumsaidia mkulima. Kwa hiyo wawaeleze Watanzania kwa nini inadanganya kwamba kuna ruzuku. Na kwa hali ya kawaida tu, hata kwenye biashara ya kawaida, ndugu waandishi wa habari, swala mbolea, maana serikali haijawahi kutuambia tangu imeanza kuweka ruzuku ya mbolea kwamba je, inapanda au inashuka. Hata kwenye hotuba waziri ya juzi mmefuatilia vizuri, hakuna sehemu aliyozungumza, lakini kwa sababu sisi tunafuatilia kwenye mitandao, tuna access na mitandao na wauzaji wa mbolea ambao na ninyi pia naweza kuelekeza baadaye namna ya kufanya. Mbolea zimeshuka, serikali haisemi, iko kimya. Sasa watueleze hizi pesa ambazo wanasema wanaweka ruzuku kwenye mbolea wakati mbolea imeshuka bei. Je, mpango wao ni kwamba wanataka kuwaibia Watanzania kwa ajili ya kuja kutoa rushwa kwenye uchaguzi wa serikali mwaka 2014 na 2015 mwaka 2025? Watueleze. Na hili ni vizuri Mheshimiwa Bashe kalieleza vizuri. Lakini hoja ya pili, kwa nini serikali kwenye bajeti hii ya 2023 2024 haijataja kiasi cha fedha zilizotengwa kwa ajili ya ruzuku ya mbolea? Ndugu wanahabari, ukipitia bajeti ya Wizara ya Kilimo iliyowasilishwa na Hussein Bashe tarehe 8 bungeni pale, unaona kwamba hajaeleza hii bajeti aliyoisoma 2023 2024, hajasema ruzuku ya mbolea ni kiasi gani. Hajasema kabisa. Bajeti yake imepitia mara mbili mbili. Kwenye bajeti inayoisha sasa hizi ya 2022 2023 alieleza kwamba ni bilioni 150 kwenye ruzuku ya mbolea, lakini bajeti hii aliyowasilisha juzi hajasoma kwamba serikali inaomba wabunge wapitishe au waidhinishe, bunge liidhinishe kiasi fulani kwa ajili ya mbolea ya ruzuku. Sasa ndugu wanahabari, ukimya huu wa serikali unathibitisha kwamba serikali kwa sasa haiweki ruzuku kwenye mbolea kwa sababu mbolea imeshuka bei kwenye soko la dunia. Licha ya serikali kusema itaendelea kutoa mbolea kwa mfumo wa ruzuku, lakini bado haijaeleza namna itakavyokabiliana na changamoto zilizojitokeza awali, kama vile vituo vichache vya kuuzia mbolea ambavyo vipo mijini tu, idadi ndogo ya mawakala wa mbolea na kuwacheleweshea wakulima mbolea. Pia serikali haijaeleza ni kiasi gani cha mbolea kilitoroshwa na kupelekwa nje ya nchi. Je, mkakati wa kuzuia utoroshaji ukoje kwa sasa? Palikuwa na changamoto nyingi sana kwenye mwaka wa bajeti 2022 2023. Zilikuwa changamoto nyingi sana. Tuliona watu wanafuata mbolea, wanasafiri umbali mrefu sana. Kutoka kwa mfano mathalan wanatoka watu Kamsamba kuja Mlowo, kilomita zaidi ya 130 wanafuata mbolea kuja kufuata hapa Mlowo. Au wanafuata mbolea Vwawa au Tunduma, kilomita nyingi sana. Serikali haijaeleza changamoto hii imejipangeje. Na sisi tulishauri kwamba kuweza kuondoa changamoto kama hii waongeze vituo vya mawakala, wangeweza kuweka kwenye vituo vya mawakala kila kata angalau basi, ili wakulima waweze kuipata mbolea kwenye maeneo hayo. Sasa serikali haijatuambia imejipangeje kuweza kuondoa changamoto hii ya mawakala, vituo kuwa vichache na mawakala kutokuwepo huko vijijini. Lakini pia kulikuwa na changamoto nyingine, ndugu zangu wanahabari, utoroshaji wa mbolea nje ya nchi. Na waziri wa kilimo Hussein Bashe, ninyi mnakumbuka alipokuja huku Hussein Bashe, mnaona alichokizungumza kwamba mbolea inatoroshwa kupelekwa Kongo, Mbolea inatoroshwa kupelekwa Malawi, lakini pia mbolea imekuwa ikitoroshwa kwenda maeneo mbalimbali. Kwa ndugu zangu wanahabari, changamoto zote hizi serikali haijatuambia itakabiliana nazo vipi hizi changamoto zote. Haijasema, hata kwenye hotuba waziri hajasema atakabiliana vipi na hizo changamoto zote ambazo zilijitokeza na wamejipangeje. Ndugu zangu wanahabari, na pia watendaji wa serikali waliokamatwa katika wizi au hujuma hiyo ya kufanya biashara mbolea na nchi jirani wamepewa adhabu gani? Wamepewa adhabu gani? Tulisikia wafanyabiashara nani, watendaji wa serikali tuliosikia nao wanashiriki wamepewa adhabu gani? So serikali itakiwa mambo yote haya iweze kuweka bayana. Ndugu zangu wanahabari, naomba niende kwenye kipengele kingine ambacho kinahusu madai ya waagizaji wa mbolea au makampuni ya kuagiza mbolea. Ni kwamba makampuni yanayoagiza mbolea yanaidai serikali zaidi ya shilingi bilioni 400 za mbolea ya ruzuku waliotoa kwa wakulima katika mwaka huu wa bajeti 2022 2023, yaani mwaka huu unaoisha. Wakati bajeti iliyokuwa imetengwa kwa ajili ya zoezi hilo ni shilingi bilioni 150 kwa mwaka. Kwa nini waziri wa kilimo katika hotuba yake hajaonyesha madeni hayo na namna yatakavyolipwa? Ikumbukwe kwamba msimu wa 2014 2015 serikali iliwadhulumu mawakala wa pembejeo na wengine kupoteza maisha kwa sababu ya madeni walioshindwa kurejesha katika taasisi za kifedha walikokopa. Hiki kitu kinataka kujirudia tena mwaka huu wa fedha unaoishia 2022 2023 kwa mfumo mwingine. Hii dhuluma serikali ya CCM ni kama sasa imezoeleka. Ndugu zangu wanahabari, serikali ilitenga bilioni 150 2022 2023 kwenye ruzuku ya mbolea. Lakini madeni ya waagizaji wa mbolea, napozungumza waagizaji wa mbolea ni makampuni makubwa yanayoagiza mbolea. Kuna ETG, kuna Yara, kuna OCP, yako makampuni mengi zaidi ya 20 yanayoagiza mbolea, makampuni makubwa. Sasa serikali, haya makampuni yaliagiza mbolea toka mwaka jana mwezi wa 8, na serikali ilisema kila baada ya wiki mbili mkisha supply mbolea kwa wakulima, kwa sababu haya makampuni yanafanya kazi na mawakala hawa sasa wafanyabiashara wadogo wadogo. Ilisema wakisha supply hizo mbolea kwa wakulima, maana yake itakuwa inawalipa pesa zao kila baada ya wiki mbili. Ilichukua muda mrefu sana haijawalipa mawakala hao. Na madeni sasa, kwa taarifa tulizonazo, madeni yamefikia bilioni zaidi ya 400. Ikumbukwe bajeti ilikuwa bilioni 150 iliyokuwa imetengwa. Sasa serikali iseme, na kwenye bajeti hii bahati mbaya sana haijaonyeshwa. Sasa sijui kuficha ficha vitu kama hivi Mheshimiwa Bashe alikuwa anamaanisha nini, kwa sababu hajaonyesha hayo madeni kwamba yanayodaiwa ni kiasi gani, na mpango wa serikali wa kulipa madeni hayo hajaonyesha, hajaeleza watalipa kwa bajeti ipi, kwa sababu bajeti ilikuwa 150 bilioni. Sasa hofu yetu sisi bunge la wananchi ni kwamba serikali inawezekana na mpango wa kuwadhulumu waagizaji wa mbolea kama walivyofanya mwaka 2014 2015, kwa sababu msimu ule, ndugu zangu waandishi wa habari, mnakumbuka kuna watu walisupply pembejeo kwa maana ya mbolea, zile vocha za mbolea pamoja na mbegu. Baadaye serikali ilipoanza kudaiwa ikaanza kusema ngoja tuhakiki, kwa sababu na mimi nilikuwa ni mjumbe wa kamati ya kilimo, mifugo na maji pale bungeni. Kwa hiyo najua yale madai tulikuwa tunajaribu kupitia pia hata kwenye kamati yetu. Kila tukiebana serikali iweze kulipa madeni inasema ngoja tuhakiki. Wameendelea kuhakiki toka 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020. Hii ni 2000 hadi na 20 ngapi? 23. Serikali haijawalipa madeni yale wale mawakala wa mbolea kipindi kile. Sasa hofu yetu sasa sisi bunge la wananchi, inawezekana madeni haya ambayo sasa mbolea hizi ambazo makampuni ya kuagiza mbolea yamesupply na inaidai serikali, inawezekana serikali inataka Kuwapora au kuwanyang'anya makampuni haya. Hiyo ndio hofu yetu kubwa, na dhuluma ni mbaya sana. Ukisoma Mithali 14 mstari wa 34 katika Biblia Takatifu imeandikwa, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Serikali iweze kutenda haki, iwalipe waagizaji wa mbolea, kwa sababu kutokana na kusuasua kuwalipa pesa hizo, mliona hata wakulima wetu walipata shida sana, kwa sababu kuna makampuni mengine yaliacha kuuza mbolea, yaliacha kusupply mbolea kwa mawakala. Kwa mfano, ilibaki kampuni moja tu, nadhani kama sikosei ilikuwa ni kampuni ya Premium, kama sikosei, kama sio Premium ni ETG. Ilibaki kampuni moja tu, makampuni mengine yote yaliacha kusupply mbolea. Walioanza kuhangaika ni wakulima wetu, kwa sababu ya madai hayo, ndugu zangu, kwa sababu naona sasa madeni yanazidi kuwa makubwa, hatujalipwa. Yale makampuni yakaendelea kuhangaika. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba niende kwenye swala lingine linalohusu vitisho kwa mawakala wa mbolea ya ruzuku. Karibuni serikali ilitangaza kupitia vyombo vya habari kuwafutia leseni mawakala 721 wa mbolea ya ruzuku, kinyume na kifungu cha 14 cha sheria ya mbolea ya mwaka 2009. Kifungu hiki kinazuia kunyang'anya mtu leseni ya kuuza mbolea bila kuhukumiwa mahakamani, conviction, kuthibitisha kwamba amevunja masharti ya mkataba. Mawakala walinyang'anywa leseni kwa hisia tu kwamba wamefanya multiple scanning au double scanning. Sasa ndugu zangu, serikali ilipowafutia mawakala ikawafutia leseni, ilikuwa inavunja sheria kifungu namba 14 cha sheria ya mbolea ya mwaka 2009. Kafika tu waziri akaibuka tu akakurupuka kama kawaida yake, Mheshimiwa Bashe rafiki yangu, kwamba kuanzia sasa mawakala wote wamefanya double scanning, wamefanya wengine sijui ile multiple scanning. Akasema kuanzia sasa hawa watu wanafutiwa leseni. Baadaye mawakala walipojipanga kwenda mahakamani na akaona amekiuka sheria, alichokifanya akasema sasa endeleeni kwanza na kazi ya wakala, lakini mjieleze, tunawapa muda wa kujieleza kwa nini msichukuliwe sheria. Alipogundua kwamba amekiuka na amekurupuka, na kiongozi tabia ya kiongozi sio kukurupuka, lazima utulie na usivunje sheria za nchi. Sasa Mheshimiwa Hussein Bashe alipogundua hilo ndo akaagiza sasa TFRA wawaita watu wawahoji, waandikiwe barua wawahoji, wajieleze, kwa sababu ile sheria pia nasema natakiwa wajieleze kama wamedefault, wajieleze ndani ya siku 30. Wakishajieleza ndio hapo sheria taratibu nyingine zinaweza zikafuatwa. Kwa walipoona wamekiuka wakasema sasa jielezeni, mnavyoendelea na biashara jielezeni. Ndugu zangu waandishi wa habari, hivi kwenye lile zoezi la mawakala waliposema wamefanya double scanning, hivi mtengenezaji, kwanza jambo la kwanza walifanya, kuna kitu kinaitwa principle of natural justice, haki ya kusikilizwa kikatiba. Unawezaje waziri ukamhukumu moja kwa moja wakala kabla hujamsikiliza? Alafu unaposema ni mwizi kafanya hivi, acha mahakama ikatende haki. Inawezekana waziri ukasema wewe ni huyu ni mwizi, mahakamani mahakama ikasema huyu sio mwizi. Anayeweza kuthibitisha au kujustify kwamba huyu amekiuka kosa au ametenda kosa ni mahakama, wala sio waziri. Waziri sio mahakama. Cha kushangaza zaidi, nilisikia hata baadhi ya wabunge wetu, kwa mfano mbunge wa jimbo hili naye anawashambulia hawa mawakala, anawashambulia kwamba wao ni wezi wakubwa. Mawakala ambao kimsingi wako pale wanafanya kazi, wanahudumia wananchi ambao ni wakulima, lakini Mwenisongole akasema hao ni wezi wakubwa na nini. Mwenisongole sio mahakama, sio mahakama. Hao mawakala ni wapiga kura. Hao mawakala wanahudumia wananchi wetu, wakulima wetu. Aache kukurupuka. Tukiachia chombo cha mahakama kitaona hawa wamefanya makosa au hawajafanya makosa. Kwa hiyo ile haki ya kusikilizwa, ndugu zangu, ambayo serikali sasa imesema kwamba wajieleze, hiyo ndicho kitu ambacho kilitakiwa kifanyike mapema mwanzoni na sio sasa. Kwa sababu leo, kwa mfano ndugu zangu, leo hawa watu waliosema kwamba ni wezi, ikithibitika kwamba sio wezi, umewachafua, umechafua biashara yake.
Je, utamlipa kwa kumchafua biashara yake? Kwa sababu ukisema fulani ni mwizi, maana yake watu wanaacha kumwamini, hata biashara yake anayofanya, hatafanya biashara na baadhi ya watu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanataka kufanya biashara na mtu mwaminifu. Je, serikali itawalipa fidia kwa kuwachafua? Lakini swali la kujiuliza lingine, hivi mtengenezaji wa mfumo aliyetengeneza mfumo, kwa sababu ili ununue mbolea lazima uingie kwenye mfumo wa skani na kadhalika, waangalie kitambulisho chako na namba yako ile uliyojiandikishia kwa ajili ya kuchukulia mbolea ruzuku. Aliyetengeneza ule mfumo sasa, je, ana uadilifu kiasi gani yeye? Swali lingine, je, mfumo huu umewahi kufanyiwa majaribio mahali popote kabla ya kuanza kutumika hapa Tanzania, hapa kwetu? Wamewahi kufanya pilot angalau? Kwa sababu kabla hujaanzisha mfumo wowote lazima ufanyie majaribio ili uone changamoto zake, na kama changamoto zipo ziweze kurekebishwa. Je, mfumo huu umewahi kufanyiwa majaribio wapi kabla hujaanza kutumika kwetu? Je, mawakala wamewahi kupewa semina juu ya changamoto za mfumo huu? Kwa sababu tunawahukumu tu kwamba wezi, wapigaji. Je, hawa wamewahi kupewa semina juu ya changamoto? Na wangepewa semina, maana yake wangeambiwa kama mtandao uko chini, natakiwa ufanye hivi. Kama kukiwa na changamoto hii, natakiwa ufanye hivi. Je, wamewahi kupewa semina hiyo? Au tuliwapa kazi hiyo ya wakala ili tuje tuwadhalilishe? Kwa kuwa ratiba ya kuwahoji mawakala imetolewa, je, aliyetengeneza mfumo naye ameitwa kuhojiwa juu ya changamoto zinazotokana na mfumo huu unaohujumu pesa za walipa kodi wa Tanzania? Tulitegemea huyu aliyetengeneza mfumo naye aweze kuitwa ahojiwe, lakini kama hajaitwa kuhojiwa, je, waziri wa kilimo Hussein Bashe ana undugu na huyu aliyetengeneza mfumo? Ana urafiki naye huyu mtu? Nini kipo nyuma ya huyu aliyetengeneza mfumo huu? Urafiki wa karibu huu na aliyetengeneza mfumo na waziri wa kilimo unatoka wapi? Kwa sababu wakati mwingine ukiona unaweka balbu inaungua, kile ukiweka inaungua, lazima pia uangalie holder. Unaweza ukabadilisha balbu zote, lakini tatizo kumbe ni holder. Sasa holder inaweza kawa ni huyu aliyetengeneza mfumo, kwamba huu mfumo wake huu inawezekana alitengeneza kwa ajili ya kupiga dili tu naye tu. Kwa sababu kwa nini hahojiwi? Kwa nini hajaitwa? Kwa nini mawakala wanasema wajieleze, aliyetengeneza mfumo amekaa yupo tu? Kwa nini waziri wa kilimo ana kigugumizi kumhoji huyu mtu aliyetengeneza huu mfumo? Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, niseme tu kwamba kwenye swala la kuhusu vitisho kwa mawakala niweze kuishia hapo, niende kwenye kipengele kingine, wakulima wa korosho pamoja na zao la kahawa. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama nilivyotangulia kuzungumza kwamba mimi ni mwenyekiti wa kamati ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa maana yake sizungumzi changamoto tu za eneo moja, nazungumza changamoto za nchi nzima. Kwa hapa naomba nigusie angalau kwa ufupi kuhusu changamoto za wakulima wa korosho na kahawa. Nianze na zao la korosho. Ndugu wanahabari, katika msimu wa 2022 2023 bei ya zao la korosho ilikuwa ndogo sana. Kilo moja iliuzwa kati ya shilingi 1400 hadi shilingi 1700. Wakati msimu wa 2021 2022 korosho kilo moja hiyo hiyo iliuzwa shilingi 2500. Ndugu zangu waandishi wa habari, katika kipindi ambacho zao la korosho limeshuka bei sana ni 2022 2023, kilo 1400 hadi shilingi 1700. Lakini 2021 2022 msimu ule uliuza hadi shilingi 2500. Kwa hiyo msimu huu ulikuwa ni mbaya sana kwa wakulima wa korosho. Na sijui wanasomesheje watoto, sijui wanapateje pesa za matibabu, sijui wanapateje pesa za kuhudumia familia zao na kuendesha maisha yao kila siku, kwa sababu korosho ndio maisha yao. Ukiweza kucheza na korosho, maana yake umecheza na maisha ya wakulima wa korosho wa kusini na maeneo mengine yanayolima korosho. Lakini ndugu zanguni waandishi wa habari, hata hivyo bei ya korosho iliweza kushuka zaidi hadi kufikia shilingi 750 kwa kilo katika soko lisilo rasmi baada ya kufunga minada mwezi Januari 2023. Kinyume cha sheria ya korosho inayotaka minada ifunguliwe tarehe 1 mwezi Oktoba na kufungwa Februari endapo korosho zitakuwa zimeisha sokoni. Kwa mujibu wa sheria hii, kama korosho bado zipo kwa wakulima, minada inatakiwa kufungwa mwezi wa Machi. Ndugu zangu waandishi wa habari, sheria ya korosho ndivyo inavyosema kwamba minada ifunguliwe kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10. Ikifanyika hapo toka mwezi wa 10 iende mwezi wa 11, iende mwezi wa 12, iende mwezi wa kwanza, iende mwezi wa pili. Kwa mwezi wa pili minada inatakiwa ifanye nini? Ifungwe. Lakini nao mwezi wa pili kama korosho bado zipo, hazikuisha, ile bodi ya korosho sasa inaruhusu minada mingine ifanyike ili mwezi wa tatu sasa ndio wasifanye nini? Uweze kufunga moja kwa moja baada ya kumaliza zile korosho zote zimeingia sokoni. Jambo lisilokuwa la kawaida kwenye zao la korosho, kilichofanyika, minada ilianza mwezi wa 10 kama kawaida, lakini badala kufunga minada mwezi wa pili wakafunga mwezi wa kwanza. Kwa hiyo wakulima wa korosho wakabaki na korosho yao. Just imagine hiyo korosho kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa kwanza, wakulima hao waliuza korosho yao kwa bei mbaya ya shilingi 1400 hadi shilingi 1700. Lakini walipowahi kufunga mnada kinyume na sheria, walipovunja sheria ya korosho, wakafunga mnada mwezi Januari badala ya mwezi Februari, wale wakulima wakabaki na korosho. Korosho iliyobaki ile ikabidi sasa wakulima waanze kuuza kwenye soko lisilokuwa rasmi. Mtu anapiga simu tu, bwana mimi nataka korosho, mtu anaenda kumuuzia, anauza shilingi 750. Sasa imagine wakulima hawa ndio wanategemea korosho waendeshe maisha yao. Wanafanyeje? Bodi ya korosho ipo inaangalia kimya, ambayo na wajibu huo kusimamia zao hilo, imekaa kimya. Waziri wa kilimo yupo amekaa kimya. Hii wizara kama imemshinda siaondoke, siapishe. Kwa sababu sio lazima uwe waziri wewe. Na ukipisha haina maana kwamba ni nini. Kuna muda fulani unaweza kaona ukajiuzuru tu. Kwa sababu ukweli ni kwamba hata Rais Mwinyi amewahi kujiuzuru miaka fulani huko nyuma kwa makosa, akiwa Rais Mwinyi kipindi hicho alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani, kwa makosa aliyofanya maaskari wake kufanya mauaji huko, kama sikosei ilikuwa ni Shinyanga. Lakini baadaye haikumuondolea yeye kuja kuwa rais, alijiuzuru. Kuna muda kuna kitu kinaitwa collective responsibility, uwajibikaji wako pamoja. Sasa waziri mambo yote yanamshinda, bado yuko ofisini na mbwela mbwela tu. Ndugu zangu waandishi wa habari, ushauri sasa kwenye eneo hili linalohusu korosho, serikali iheshimu sheria ya korosho ili kutowatia hasara wakulima. Ushauri mwingine ni kwamba serikali iache kuwahadaa wakulima kwamba watawapatia pembejeo na viuatilifu bure wakulima wakati uwezo huo hawana. Unajua serikali iliwaambia wakulima kule kusini kwamba tutawaletea viuatilifu, tutawaletea pembejeo, wale wanatumia salfa na viuatilifu kwa ajili ya korosho. Wakulima wengine hawakununua, na muda huo sasa hujanunua. Baada ya hapo na bei ikaja kuwa mbaya. Serikali kama haiwezi kutekeleza hayo mambo, sio lazima yaahidi kuwapelekea bure kama iliona haiwezi kutekeleza. Lakini ushauri mwingine ni kwamba ushuru wa serikali katika zao la korosho uweke kwa asilimia ya bei itakayouzwa badala ya kuwa shilingi 280. Ndugu zangu waandishi wa habari, ushuru wa zao la korosho ni shilingi 280 kwa kilo. Ni shilingi 280. Sasa hii 280 maana yake kwa bei nilizozisema hapa, hizo bei za 1400 hadi 1700, maana yake 280 hiyo hiyo. Na hiyo iliyoshuka hadi 750 ushuru ni ule ule mia ngapi? 280. Ikipanda ushuru ni huo. Ikishuka kwa hata korosho ikiuzwa shilingi 500 au 200 kwa kilo, ushuru utakuwa ni 280 hiyo hiyo. Hii ni hesabu ya wapi? Hizi hesabu wana, yani nani anayefundisha hesabu serikali ya Mama Samia hesabu za namna hii kwenye korosho? Kwa hiyo ushauri sasa wa Bunge la Wananchi ni kwamba serikali iweke ushuru kwenye zao la korosho kwa asilimia badala ya kuweka shilingi 280 fixed. Ili kusudi unapoweka kwa asilimia, ikiwa korosho imeuzwa kwa bei ndogo kama ilivyouzwa sasa, watakalkulate kwa asilimia ya bei iliyouzwa, wala sio kwa shilingi. Kuna kipindi tusipokuwa makini, ushuru wa korosho utakuja kuwa ni mkubwa kuliko bei iliyouzwa sokoni. Hapo sasa itakuwa mmevua serikali nguo.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kama bodi ya korosho imeshindwa kazi, basi ivunjwe kwa kuwa haina msaada tena kwa wakulima wa korosho. Inakaa pale wanalipia kuendesha, lakini wakulima wanahangaika, haina msaada wote ule. Ndugu zangu waandishi wa habari, ninaomba niende kwenye zao lingine, zao la kahawa. Maana hapa kwenye mingi yana changamoto zake, lakini nimeamua kuchukua mazao mawili kwa sababu mazao haya ni mazao ya kimkakati pamoja na mazao mengine, lakini naomba nizungumze kwa zao la kahawa. Katika msimu wa 2022 2023, bei ya zao la kahawa aina ya Arabica ilianzia kwa shilingi 7,000 kwa kilo moja kwa mwezi Agosti 2022. Baada ya hapo bei ya kahawa ilishuka kufikia hadi shilingi 4,000 ambayo inauzwa hadi sasa. Bei hii ni mbaya ukilinganisha na msimu wa 2021 2022 ambapo kilo ilifika shilingi 9,000 kwa msimu wa 2021 2022. Kutokana na kushuka kwa bei ya kahawa hadi kufikia mwezi Machi 2023, zaidi ya AMCOS 20 mkoani Songwe zilikuwa hazijauza kahawa, na hali hii ilipelekea wakulima kushindwa kununua pembejeo na kufanya mambo mengine au shughuli nyingine za wakulima kama kununua pembejeo, matibabu pamoja na mambo mengine yanayogusa wakulima. Ndugu zangu, kahawa imeshuka bei kweli kweli, na ninyi ni mashahidi ndugu zangu waandishi wa habari, na wanambozi ni mashahidi, Wanasongwe wanaolima kahawa ni mashahidi, na Watanzania wengine wanaolima kahawa, hasa kahawa hii aina Arabica ni mashahidi. Ndugu zanguni, kahawa mwanzoni pale minada inapoanza, minada ya kahawa ilifunguliwa mwezi wa 8. Ilipofunguliwa mwezi wa 8, kahawa ilianza kwa shilingi 7,000 kwa kilo, 7,000 hadi 6,800. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, mwezi wa 9 ikaanza kushuka bei, mwezi wa 10, wa 11, wa 12 inashuka bei, imeendelea kushuka bei, na wengine wakasema labda tusubiri ikipanda panda kidogo tutauza. Mpaka wengine wamekuja kuuza bei juzi juzi hapa ameuza kwa shilingi 4,000 kwa kilo. Ndugu zangu, hii bei ni mbaya kweli kweli ukilinganisha na msimu uliopita wa 2021 2022 ambao kilo moja ya kahawa iliuzwa shilingi 9,000. Na ndugu zangu, niseme tu kwamba wajibu wa bodi ya kahawa pamoja na majukumu mengine ni kutafuta masoko ya zao la kahawa. Bodi ya kahawa ilitegea kutimiza wajibu wake. Hivi hizi bodi hizi, tunataka kuzungumza bodi ya korosho hapa. Yaani mazao yenye bodi haya, bodi ya korosho, bodi ya kahawa na bodi sio ya nini. Haya mazao yenye bodi, kila hata kwenye tumbaku hivyo hivyo. Haya mazao yenye bodi haya muda mwingine yanazingua sana ndugu zangu waandishi wa habari. Yaani nafika mahali unasema kwamba kumbe inawezekana, kama inawezekana mazao ikiwezekana endeshwe hata bila bodi. Yako mazao mengine hayana bodi. Kwa mfano ufuta una bodi. Ufuta una bodi. Soya ina bodi. Yako mazao mengine hayana bodi, lakini yanaenda vizuri tu. Kwa ndugu zangu, ni baadhi ya mazao hayana bodi. Sasa yanaenda vizuri tu, lakini haya yenye bodi kuna changamoto, na hizi bodi zinalipwa. Mfano bodi ya kahawa inaendeshwa kwa gharama za mkulima wa kahawa. Wajibu wake wa kutafuta masoko imeshindwa kufanya kwa wakulima kahawa. Na waziri yuko ofisini amekaa tu, wote wamekaa tu pale, watumishi wa bodi wako pale, waziri yuko pale. Kwa ndugu zanguni, huku ni kuwaingiza hasara wakulima wa kahawa, kwa sababu sisi wakulima wa kahawa, na mimi ni mkulima wa kahawa, sisi wakulima wa kahawa dhahabu yetu ni kahawa, almasi yetu ni kahawa. Hatuwezi kuendesha maisha bila kahawa, tunategemea kahawa na mahindi kidogo. Ndugu zanguni, sasa kwenye kahawa hapa nitaka nitoe ushauri kidogo kwa niaba ya Bunge la Wananchi kwamba moja, mosi, serikali iruhusu soko huria katika zao la kahawa. Sambamba na vyama vya msingi vya ushirika, serikali iruhusu makampuni binafsi kununua kahawa moja kwa moja kwa wakulima ili kuruhusu ushindani utakaomnufaisha mkulima. Ndugu zangu waandishi wa habari, miaka ya nyuma kidogo hapo tulikuwa na makampuni mbalimbali. Tulikuwa na makampuni mbalimbali. Tulikuwa na makampuni ya kina Doman, tulikuwa na makampuni ya kina Lima, Telawich na makampuni mengi mengi. Tulikuwa na makampuni mbalimbali ya kununua kahawa.
Ukienda vijijini huko wanakolima kahawa, utakuta pale kwenye kijiji kuna ubao, wameandika kwenye ubao shilingi 4200. Mwingine ameandika shilingi 5000. Sasa mwingine anaandika 6000. Sasa ule ushindani, makampuni yenyewe kwanza yalikuwa yanashindana. Doman anashindana na Lima, Lima anashindana na kampuni nyingine na Kibo. Yanavyoshindana, aliyekuwa ananufaika ni mkulima wa zao la kahawa. Lakini wakati huo huo makampuni yanashindana ili apate mzigo mkubwa kwa muda mfupi, anayenufaika ni mkulima. Sasa mimi nimewahi kupeleka hoja binafsi pale bungeni kwamba serikali iruhusu soko huria kwenye zao la kahawa. Kama serikali imeamua kuanzisha AMCOS, sawa, sio dhambi. Na mimi sitaki niziite AMCOS kwamba ni mashetani kama alivyoziita Mweni Msongole, kwa sababu alipokuja waziri mkuu wote mlisikia George Mweni Msongole anasema kwamba ni bora ukakutana na shetani kuliko kukutana na AMCOS. Mimi sitaki niwatukane AMCOS, kwa sababu kwenye AMCOS huko ni umoja wa wakulima na hamna kuuza, huwezi ukauza kahawa nje ya AMCOS. Ni muungano wa wakulima, vyama vya msingi vya ushirika. Kuna vyama vya msingi vya ushirika, kuna chama kikuu. Wakulima wale ndio viongozi, wakulima wale ndio ambao wanaunda hizo AMCOS. Kwa mimi siwezi kuita wanambozi wenzangu au Watanzania wenzangu kwamba ni mashetani. Niseme tu kwamba hawa wanatakiwa kushauriwa namna kuweza kusaidia. Kwa mimi ushauri wangu hapa katika eneo hili ni kwamba AMCOS ziwepo. Lakini AMCOS zinapokuwepo na makampuni pia nayo yawepo, yaruhusiwe, yakanunue kahawa moja kwa moja kwa wakulima, ili AMCOS zishindane na makampuni, makampuni na makampuni yashindane, AMCOS zishindane, anayenufaika ni mkulima wa zao la kahawa. Tutanue wigo wa soko kwenye zao la kahawa. Tukitania wigo, wakulima mwisho wa siku wa kahawa watanufaika na kahawa yao kuliko kuwafungia kuuza kahawa kwa mfumo mmoja tu wa AMCOS. Tukitanua wigo wataweza kunufaika na bei za kahawa zitakuwa ni nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, hii hoja serikali ikichukua hii hoja na kuifanyia kazi itakuja kunishukuru na itakuja kulishukuru Bunge la Wananchi, kwa sababu bei ya kahawa lazima itapanda tu. Ndugu zanguni, ushauri mwingine, serikali ianzishe mfuko wa fidia katika mazao ya kimkakati kama vile kahawa, korosho, pamba, alizeti, ngano na mengineyo. Ianzishe mfuko wa fidia. Mfuko huu lengo lake ni nini? Lengo la mfuko huu ni kutoa fidia kwa wakulima wa mazao ya kimkakati pindi yanaposhuka bei, ili kumlinda mkulima asiingie hasara. Ndugu zangu, kama hivi ambavyo kahawa imeshuka bei, kana hapo nimezungumza korosho imeshuka bei, serikali ingekuwa imeanzisha mfuko wa fidia kuwafidia wakulima. Ndivyo mataifa mengine yanayolima yanafanya hivyo, kwa sababu mazao haya kahawa, korosho na mengineyo haya yanaingizia taifa pesa za kigeni, yanasaidia taifa hili. Sasa kama mkulima anauza bei mbaya, serikali ianzishe mfuko kwamba sasa kwa cost of production, gharama za uzalishaji za kilo moja ya kahawa, kama mkulima huyo ameuza chini ya gharama za uzalishaji, ili asije akafyeka kahawa, asije akashindwa kulima msimu ujao, akashindwa kununua pembejeo, basi serikali ifidie ili asije akaingia hasara. Hapa ndugu zangu waandishi wa habari, serikali ikifanya hivyo itakuwa imewalinda wakulima wake na mwisho wa siku itawasaidia hawa wakulima. Na bahati mbaya sana, mkulima anapolima serikali inamwacha, anunua pembejeo serikali inamtelekeza, anunua mbegu serikali inamtelekeza. Anapotaka kuuza anaanza kumpangia mfumo kwamba uza kwa mfumo fulani, mfumo wa AMCOS au mfumo huu. Yaani zao hilo wanakwambia mali kahawa ni mali ya serikali. Inakuwa ni mali ya serikali pale anapovuna tu, lakini huko kabla hajavuna sio mali ya serikali. Sasa huu ni uvivu wa kufikiria tu. Lazima umbebe huyu mtu kuanzia pale anapozalisha, kwenye miche, kwenye pembejeo, ile shamba lake, huduma zote, madawa, anapovuna, kumtafutia masoko na kadhalika. Isiyo ni zao lako pale anapovuna tu, alafu wakati anahangaika eti ni sana mtoto mmemtelekeza, alafu mwisho wa siku anapokuwa ukiona ameanza sasa kuleta matunda, sema sasa huyu ni mtoto wangu, haiwezekani, hatuwezi kwenda namna hiyo bana. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba nizungumzie kipengele kinachohusu uagizaji wa bidhaa za vyakula nje ya nchi. Ndugu zangu waandishi wa habari, Tanzania inatumia takriban trilioni 2 kila mwaka kuagiza bidhaa za vyakula nje ya nchi. Tunatumia karibu trilioni 2 kuagiza bidhaa za vyakula nje ya nchi. Naomba nitaje baadhi ya bidhaa ambazo zinaagizwa nje ya nchi. Moja, mafuta kupikia. Tanzania inatumia bilioni 694 kuagiza mafuta ya kupikia kila mwaka. Lakini pia inaagiza ngano. Inatumia bilioni 504 kuagiza ngano. Lakini pia inatumia bilioni 40 kuagiza sukari ya viwandani. Sukari ya viwandani, ndugu zangu waandishi wa habari, ni ile sukari ambayo wanatumia kutengenezea soda, wanatengenezea vinywaji kama bia, soda na vinywaji vingine. Ile sukari ya viwandani inaitwa ile. Lakini pia inaagiza bilioni 265.2 kuagiza sukari ambayo tunaitumia kwenye matumizi ya nyumbani au matumizi ya majumbani. Ni bilioni 265.2. Inatumia bilioni 34.5 kuagiza maziwa. Tunaagiza hadi maziwa. Inatumia bilioni 64 kuagiza mahindi. Ama mahindi. Tunasema tunalima, tunaagiza. Tutatumia bilioni 64. Inatumia bilioni 33 kuagiza kimea au mtama au shairi. Inatumia bilioni 33. Inatumia bilioni 146.1 kuagiza mchele. Tunaagiza michele ndugu zangu, kama mnavyojua kwenye nchi yetu, ukienda kwenye maduka utakuta kuna michele kutoka nje, kutoka Pakistani, kutoka wapi? Sasa pia inatumia bilioni 34.4 kuagiza soya pamoja na bidhaa nyinginezo. Sasa ndugu zangu, serikali inaagiza vitu vingi sana. Vitu vingi sana. Bidhaa nyingi sana, maziwa, mchele, ngano, soya na takwimu ndio kama zilivyo hivyo. Hivi ninavyowaambia, hivi ninavyoongea na ninyi hapa. Tunakula michele ya kutoka Pakistan, kutoka nje na kadhalika. Lakini tuna mabonde mengi tu. Kwa mfano, nchi moja inaitwa Pakistan inauza mchele wake kila mwaka, inauza mchele kwenye nchi mbalimbali inaingiza trilioni 4 kila mwaka kuuza mchele kwenye nchi mbalimbali. Trilioni 4. Sasa ndugu zangu, wakati sisi tunaendelea kuagiza. Sasa yako madhara ya kuagiza, kwa sababu unapoagiza lazima ujue pia kuna madhara ya kuagiza. Moja, inaathiri ajira zitokanazo na kilimo. Hivi hizi pesa ndugu zangu ambazo tumezungumza hapa trilioni 2 hizo zingeweza kuwekezwa huku kwenye mabonde. Tuna mabonde mengi sana. Mfano mkoa wetu wa Songwe, ukienda huko Msamba, lakini japo ni sehemu moja inaitwa Kiliamatundu huko kuna bonde kubwa sana kule. Ukienda mkoa wa Rukwa kule kuna sehemu moja mwambao maziwa Tanganyika, kuna bonde moja pale kule Nkasi ambalo linastawi mpunga. Na mimi nimeenda kule juzi juzi hapa, tulikuwa na shughuli za mikutano ya hadhara na Peter Msigwa. Tuna nafasi kubwa sana kuweza kuzalisha mpunga utosha. Ukienda mkoa wa Mbeya kuna sehemu moja inaitwa Mbalali, mashamba makubwa kule ya Kapunga mnayaona, na mabonde mengine. Ukienda Kyela kule, ukienda Kilombero, ukaenda kule Tabora, nadhani kama sikosei ni Igunga hapa na maeneo mengine mengine. Kwa ndugu zangu, tuna mabonde mengi sana. Tungeweza kuwekeza pesa huko, mashamba makubwa, na hizo pesa ambazo trilioni 2 hizo tukawekeza huko, tungeweza kuajiri Watanzania walio wengi sana kwenye kilimo hicho cha mpunga. Kwa hiyo pesa hizi kuzipeleka kule, maana yake tunaathiri ajira za Watanzania wenzetu. Lakini jambo la pili, changamoto ya pili, kwa maana madhara mengine, inaathiri bei ya bidhaa zitokanazo na wakulima wa ndani kwa sababu ya nguvu ya soko. Kama mnavyojua ndugu zangu, tunapoagiza nje ya nchi, na sisi kuna viwanda vyetu vinavyochechemea chechemea ambavyo vimetelekezwa telekezwa, watu wanasema mimi hapa naona bidhaa hii bora nipe kitenge cha Kongo, hiki cha Tanzania hiki hakieleweki, au wala mimi nataka bidhaa fulani kutoka sehemu fulani. Maanake hii kuagiza inaathiri bidhaa za ndani ya nchi. Lakini pia kufa kwa viwanda vya ndani. Viwanda vya ndani vinakufeje? Mnapokuwa watu wanataka bidhaa za nje, mara nyingi inakuwa vile viwanda vya ndani sasa vinakosa soko na mwisho wa siku vinakufa. Lakini madhara mengine ni kuendelea kuhamisha fedha zetu za kigeni chache tulizonazo, wakati bidhaa husika zinaweza kuzalishwa humu nchini. Tunahamisha zile fedha za kigeni. Lakini ndugu zangu, niende labda kwenye ushauri katika eneo hili. Nini kifanyike? Moja, kuongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo. Ni muda mwafaka sasa Kwa serikali ya Tanzania kutenga 10% ya bajeti yake katika kilimo kama ambavyo azimio la Malabo lilihimiza kwa nchi wanachama wa SADC. Hii itatusaidia kuwekeza kwenye teknolojia ya kilimo ikiwa ni pamoja na zana za kilimo za kisasa, mbegu bora, viuatilifu bora au vya kisasa, umwagiliaji na mengineyo. Ndugu zanguni, tukitenga bajeti kama ambavyo azimio la Malabo lilipendekeza kwamba nchi wanachama wa SADC watenge 10% kwenye bajeti zake kwa ajili ya Wizara ya Kilimo, kwa ajili ya kilimo. Kwa mfano hii bajeti yetu hii ambayo karibu trilioni 40 hii, tungeweza kutenga 10%, maana tunazungumzia trilioni 4 zingeenda kwenye kilimo. Hizo trilioni 4 zingeenda kwenye kilimo, tungeweza kuwekeza kwenye teknolojia ya kilimo. Tungenunua teknolojia ya kilimo hiyo, tungeweza sasa kuwa na mashamba makubwa katika maeneo niliyotaja hayo, mabonde tulionayo hayo. Tungeweza kulima kisasa, tukazalisha mpunga wa kutosha. Lakini mkizalisha mpunga wa kutosha, mnakuwa mmeajiri wa Tanzania, mnakuwa pia mnatafuta mbegu bora. Mkitafuta mbegu bora, wakati huo huo inafika mahali mnaweza kujitosheleza. Kwa mfano, mnafungua hata viwanda vya mchele hivi vya kuongeza thamani. Watu wanaajiriwa viwandani, wanaajiriwa mashambani. Mnavyofanya hivyo, mwisho wa siku mnakuwa na chakula cha kutosha na mnakuwa na chakula pia cha kuweza kuuza nje. Yote haya yanawezekana endapo tutaagiza nini? Endapo tutaongeza bajeti kwenye Wizara ya Kilimo. Waliokuwa na shauri hivyo walikuwa na akili sana, waliona mbali, kwa sababu waliona kilimo sio tu Tanzania, kwa nchi zote, nchi nyingi ya Afrika, hasa Afrika zinategemea kilimo sana katika maisha ya kila siku ya watu wake. Kuna nchi moja pia ndugu zanguni, kuna nchi nyingine pia hapa ina Uholanzi. Uholanzi wanauza chakula nje ya nchi. Yaani wanategemea chakula nje ya nchi, wana trilioni karibu 240 kuuza chakula mbalimbali. Chakula tu karibu trilioni 240 wanauza. Fikiria nchi inaweza ikauza chakula trilioni 240. Sisi tuna fursa ya hali ya hewa nzuri, tuna mabonde mazuri, tuna kila kitu, lakini tunashindwa kutumia fursa hizi. Kwa ndugu zanguni, tatizo moja ni aina ya viongozi tulionao, hawana utashi na uwezo wa kuwatumikia Tanzania na kuona hayo ambayo sisi Bunge la Wananchi tumeweza kuyaona, ndugu zangu. Lakini ushauri namba 2, kuwajengea uwezo wa wakulima ili waweze kuzalisha bidhaa zenye ubora na uwezo wa kushindana na zile za nje. Hilo nimeshalizungumza. Serikali ikiwajengea uwezo wale wazalishaji wa ndani, mwisho wa siku watakuwa na uwezo wa kushindana na zile bidhaa za nje, au watasema za ndani ni bora zaidi kuliko za nje, kwa watu wataopti kwenda kununua bidhaa ndani. Namba 3, serikali itoe ruzuku ya kutosha kwenye mbegu hasa za mazao ya mafuta kama vile alizeti, mawese na kadhalika, ili kukabiliana na ongezeko la uagizaji wa mafuta kutoka nje. Ndugu zanguni, nilikuwa nafuatilia hotuba ya Mheshimiwa Bashe. Ili swala tulioshauri hapa la kuongeza ruzuku kwenye hizi mbegu za mafuta, serikali inasema kwamba eti wizara ilipanga kutoa mbegu za alizeti tani 5,000 kupitia mpango wa ruzuku hadi kufikia Aprili 2023. Wizara, yani mwezi uliopita, wizara kupitia ASA ni wakala ule wa mbegu, wanashughulika na mbegu zetu, imesambaza mbegu za alizeti tani 1,004. Yaani walipanga kutoa ruzuku ya tani 5,000, wao wamesambaza tani ngapi? 1,004 kwa wakulima katika halmashauri 39 za mikoa Singida, Dodoma, Kagera, Mbeya na Mwanza. Sasa ndugu zanguni, yani serikali inapanga kutoa ruzuku ya tani 5,000 ya mbegu hizo alizeti, alafu inaweza kutekeleza kwa tani 1,000. Huu ni mzao. Bashe yuko serious. Alafu akikaa pale bungeni anapiga kelele, unajua hapa kweli tumepata mtu. Ni kelele tu. Hatuko serious. Yaani nchi iko kwenye shida ya kuagiza mafuta nje ya nchi. Alafu serikali inaenda kufanya kitu kidogo namna hii. Lakini mwafaka mambo yote haya, serikali iweze kutoa ruzuku hiyo Ikishatoa ruzuku, maana yake tutakuwa na wazalishaji wengi wa mbegu za alizeti, watawatafutia mbegu bora, tutazalisha mafuta ya kutosha, hatutaagiza nje ya nchi, tutakuwa na viwanda vya kutengeneza mafuta hapa, watu wetu wataajiriwa, na mwisho wa siku tutaachana na aibu ya kuagiza mafuta nje ya nchi. Ni aibu sana. Mikoa karibu mingi sana kwenye nchi ambayo inalima alizeti. Nenda Mbeya, nenda huko Singida, nenda Morogoro, nenda yaani maeneo karibu mengi. Kienda kule Kigoma utakuta kwa mfano walima michikichi, mawese yale. Kwa hiyo ndugu zangu, sehemu nyingi tuna fursa ndugu zangu, tunaweza tukafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo jambo lingine, ushauri mwingine kiachana huo wa ruzuku, kutoa ruzuku, ni jambo la Tanzania tumejaliwa kuwa na mabonde mengi sana, na mvua zikinyesha mabonde hayo hutunza maji, na ndio mashamba ya wakulima wadogo, na mengi hapo hayatumiki muda mwafaka. Sasa kufanya uwekezaji wa kueleweka katika mabonde hayo pamoja na kuanzisha viwanda vya kuongeza thamani ya mazao yetu. Ndugu zangu waandishi wa habari, hali hii nimeshaizungumza kuhusu haya mabonde tulionayo, nimeyataja. Kwa hiyo tuweke uwekezaji, tufanye uwekezaji wa kutosha huko, na yote haya yatawezekana endapo serikali itaongeza bajeti ya kilimo na mambo yatakaa sawa. Ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu, labda kwa kuhitimisha niseme tu kwamba kwa kuhitimisha, Mwalimu Nyerere amewahi kusema ili nchi iendelee inahitaji vitu vinne: ardhi, siasa safi, rasilimali watu na uongozi bora. Kinacholisumbua taifa letu ni uongozi mbaya chini ya serikali ya CCM ambao umetufikisha katika hatua hii mbaya tulionayo. Mfano, tangu uhuru wameendelea kutoa kauli mbiu, mbalimbali za kuwarubuni wakulima wa Tanzania kama vile kilimo ni uti wa mgongo. Nadhani waandishi wa habari na Watanzania wote wamewahi kusikia hiyo kauli mbiu. Kilimo ni nini? Ni uti wa mgongo. Ujanja ujanja tu. Siku zinazidi kusonga mbele, alafu wakulima wanazidi kuhangaika. Wametoa kauli mbiu nyingine inaitwa kilimo cha kufa na kupona. Nadhani ndugu zangu, si mnakumbuka kilimo cha kufa na kupona? Yaani wakiona uchaguzi unakaribia, tukauli mbiu tu kiujanja ujanja tu, ili mradi waweze kupata kula. Sema watu wako maneno matamu, unaweza kufikiri wasikiliza malaika, lakini kwenye utekelezaji ni tatizo, ni zero. Siasa ni kilimo. Nadhani siasa ni kilimo, hili ilikuwa ni azimio la Iringa. Siasa ni kilimo. Kilimo kwanza, ambacho mzee baba hapa Jakaya, mzee mwenyewe wa Msoga, yeye alikuja na hiki kitu kinaitwa kilimo kwanza. Yaani kilimo ndo kianze, mambo mengine yafuate. Ni ujanja ujanja tu. Sasa ndugu zanguni waandishi wa habari, na kauli mbiu nyinginezo wameendelea kuzitoa ndugu zanguni. Lengo ni kufanya tu ujanja ujanja endelee kubaki madarakani. Lakini ndugu zanguni, nchi yetu ina kila kitu, ina rasilimali nyingi, ina madini, ina ardhi nzuri, ina hali ya hewa nzuri, ina mvua za kutosha, ina kila kitu. Tulichokosa ni uongozi bora ambao unataka uendelee, serikali ya sisi endelee kuwepo madarakani kiujanja ujanja tu, na Watanzania huko Tanzania wanaendelea kuteseka. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya kunisikiliza niseme tu kwamba huu ndio mwisho wa hiki ambacho nilikuwa nawaitia. Ninawashukuru sana kwa ujio wenu. Ninaomba hii habari hapa ambayo tulizungumza hapa yawafikie Watanzania wenzetu vizuri kabisa bila kuyachuja. Maana hapa hakuna jinai tuliyoifanya, na pia sio tu yawafikie Watanzania, yamfikie waziri wa kilimo, yamfikie waziri mkuu, yamfikie Mama Samia, yamfikie kila mtu, ili yale tuliyoshauri waweze kuyafanyia kazi. Kama ataamua kuziba masikio ni shauri yao. Sisi tumeshazungumza kwa ajili ya kuwasemea Watanzania, kwa sababu sisi Bunge la Wananchi ni sauti ya Watanzania. Na tuliponyang'anywa uchaguzi mwaka 2020, tuliponyang'anywa uchaguzi, tulipoporwa, tulichokosa tu ni kuingia bungeni labda na kupata zile posho, lakini mambo mengine ya kuwasemea Watanzania tunaendelea kuwasemea Watanzania kwa kasi kubwa sana, na hakuna mtu atakayetuzuia ndugu zanguni. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza ndugu zangu waandishi wa habari.